Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kila sababu ya kumtukuza Mungu kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kuwa mwaminifu kufuatilia ibada zetu hizi tangu tulipoanza, hususan katika somo hili ambalo tumeanza siku ya Jumatatu hata kufikia siku ya leo Ijumaa, tunaposogea kwa sehemu kidogo kuweka kituo ili tuweze kuendelea tena kwa juma linalokuja. Mungu akubariki sana. Ninayo imani kabisa mafundisho haya kuna mahali ambapo yanakuvusha hatua moja kwenda hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupongeze sana katika hilo na Mungu azidi kukutia nguvu. Endelea kufuatilia somo hili mpaka litakapoisha ili uwe umeweza kukamilisha kifurushi kizima ambacho Roho Mungu amekuandalia kwa ajili yako kupitia somo hili. Ni ibada ambayo iko live kwa njia ya mtandao kutokea hapa KKKT Diocese ya Dodoma, jimbo la makao makuu, usharika wa Arusha Road. Na uko pamoja nami mtheologia Julius Matias Ganyara kwa ajili ya kukuongozea ibada hii ya neno pamoja na maombi. Karibu uweze kuungana pamoja nasi katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi kabla tujaendelea mbele, nikukumbushe tena mpendwa mtu wa Mungu, shiriki pamoja nasi katika kuieneza Injili. Wakumbushe tena ndugu, jamaa, marafiki, waambie ule muda wetu wa kupata maarifa ya neno la Mungu umefika. Watumie linki hii ya channel yetu ili waweze kuungana pamoja nasi popote pale walipo na kuwahimiza kwamba kuna kitu kizuri ambacho Mungu anaendelea kukifanya kwenye maisha yako, tamani na wao pia waweze kukipata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo chini kuna namba za akaunti pamoja na namba za simu ambazo ni namba za usharikani moja kwa moja. Ukituma sadaka yako kushiriki pamoja nasi katika kazi ya kuieneza Injili, basi Mungu atazidi kukubariki zaidi na zaidi. Kwa kuwa hii ni ibada iliyo kamili, basi ungana pamoja nasi katika matendo hayo ili Mungu aweze kufanya zaidi katika maisha yako. Ninaomba tumshukuru Mungu alafu tuendelee na kipindi chetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya siku nyingine tena uliotupatia kwa neema yako ili tuweze kujifunza maarifa ya neno lako. Asante kwa kuwa Bwana unatupenda upeo. Ni siku nyingine tena Mungu unapotaka kutuongezea zaidi sehemu ya ufunuo wa hekima yako, sehemu ya maarifa ya neno lako, ili tuzidi kuyajua yaliyo makusudi na mapenzi yako kwenye maisha yetu ya kila siku, ili Bwana katika kukujua wewe zaidi ndipo tutakapokuwa na amani katika mioyo yetu, na ndipo mema yatakapotujilia. Mioyo yetu inapokuwa na amani iliyotimilifu katika kukujua wewe Mungu, kuyajua makusudi na mapenzi yako kwenye maisha ya kwetu, ndipo hapo ambapo tutaweza kufanya maamuzi yaliyo mazuri kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu wako, na mwisho wa siku tuone kufanikiwa, tuone matokeo chanya juu ya maisha yetu ya sasa na hata ya baadaye katika uzao wetu, katika jina la Yesu. Nami ninaomba kwa ajili ya kila roho, kila nafsi ambayo imeungana pamoja nasi muda na wakati huu kwa njia ya mtandao. Mungu, ninaomba ukawahudumie kusanyiko hili sawa sawa na mapenzi yako. Roho Mtakatifu uliye mwalimu wa kweli, uwe katikati yetu, ukatusaidie kuyajua na maandiko, kuyajua yote yaliyositirika katika maarifa ya neno la Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kwa imani tumeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikualike tena mpendwa mtu wa Mungu, tuendelee kujifunza somo letu ambalo Mungu ametupa kujifunza na kutafakari katika juma hili. Lina kichwa kinachosema umuhimu wa uhakikisho wa kimbingu katika kufanya maamuzi yaliyobeba hatma ya maisha yako. Na siku ya jana tukaangalia kanuni za uhakikisho wa kimbingu, hii ikiwa ni kipengele cha tatu tunachoanza kujifunza. Tumeshaangalia kipengele cha pili tulipoangalia maana ya uhakikisho wa kimbingu na vingine vilivyotangulia. Kwa hiyo leo tutaendelea kuangalia kanuni za uhakikisho wa kimbingu. Na jana nikasema ni miongozo ya lazima ya kiroho ambayo lazima izingatiwe katika kupata uhakika wa Mungu juu ya maisha yako katika jambo lolote. Lakini pia nikasema ni vigezo na masharti ya kiroho yanayohitaji kuzingatiwa ili kupata uhakikisho wa kimbingu katika kufanya maamuzi juu ya mambo mbalimbali yahusuyo maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya jana tukaangalia kanuni ya kwanza na ya pili. Kwa faida yako wewe ambaye siku ya jana haukuwa pamoja nasi, basi usipitwe, shiriki pamoja nasi angalau kwa kupata muhtasari tu. Jana nikasema kanuni ya kwanza ni kutambua na kuzingatia nafasi ya ukuu wa Mungu katika maisha yako kama mmiliki, mtawala na mwamuzi juu ya maisha yako yote. Ukizingatia ukuu wa Mungu kwamba yeye ndiye aliyekuumba na upo duniani kwa ajili ya kuyafanya yaliyo makusudi na mapenzi yake, basi uwe na uhakika kabisa hiyo ni njia mojawapo ya wewe kujitengenezea mazingira mazuri ya kupata uhakikisho wa kimungu juu ya kila uamuzi ambao unafikiria kufanya kwenye maisha yako. Tukaangalia Wakolosai 3:17, Mtume Paulo anasisitiza ya kwamba kila mfanyalo kwa neno, kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu. Wakolosai 3:17. Lakini pia Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 31 anasema fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Neno la Mungu linatukumbusha kufanya mambo yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo hata yale mawazo tunayoyawaza kwa ajili ya utukufu wa Mungu, maamuzi tunayofikiri kuyafanya, tukifikiri kwanza kwa habari ya utukufu wa Mungu na ukuu wake, hapo ndipo tutakapopata uhakika ya kwamba Mungu anaturuhusu kwa amani kabisa tuweze kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la pili au kanuni ya pili tuliyojifunza siku ya jana ni kutambua na kujenga shauku ya kufanya mapenzi ya Mungu katika maisha yako, yaani divine will. Lazima uyatambue mapenzi ya Mungu na kujenga shauku, matamanio, hamu, kimuhemuhe tunasema, cha kutamani kuyajua mapenzi ya Mungu na kudhamiria kwamba unatamani uyafanye. Kwa hiyo katika lile wazo, katika yale maamuzi ambayo unatamani kuyafanya, kuyachukua kwenye maisha yako, ndani yake lazima uweke kutamani kuyajua ni lipi kusudi la Mungu katika haya maamuzi ambayo ninatamani kuyafanya kwenye maisha ya kwangu. Mungu atatukuzwa kwa viwango gani? Ukuu wa Mungu utaonekana kwa viwango gani? Ukitengeneza dhamiri ya namna hiyo katika moyo wako, uwe na uhakika kabisa ya kwamba Mungu kwa namna yoyote ile atashughulika na wewe mwanzo hata mwisho, na mwisho wa siku utakuja kuona matokeo chanya na kufurahia baraka tele za Mungu katika maisha yako. Na Mtume Paulo akasema katika Warumi 12 ule mstari wa 2, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba leo niendelee mbele kidogo, nikuongezee mstari mmoja kuongezea nguvu kwa jambo tulilojifunza kwa siku ya jana, ile kanuni ya pili katika kujua na kuyatenda mapenzi ya Mungu, ile Zaburi ya 40 ule mstari wa 8. Zaburi ya 40 ule mstari wa 8, neno la Mungu linasema, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu, naam sheria yako imo moyoni mwangu. Mwongozo wako, utaratibu wako, kile unachokitaka mimi mwanadamu nikifanye wewe Mungu, kipo ndani ya moyo wangu, na mimi ndio furaha yangu, ndio shauku yangu kuyafanya hayo yote. Nami ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, hiyo shauku na wewe iingie ndani ya moyo wako, kama ambavyo tunaona kwa mtunga Zaburi anaposema, kuyafanya mapenzi yako e Mungu wangu ndiyo furaha yangu. Kwa hiyo na wewe hiyo shauku ijengeke ndani ya moyo wako, uone furaha kuyafanya yaliyo makusudi na mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 4 ule mstari wa 34, kuongezea mstari mwingine tena. Yesu Kristo mwenyewe anasema hivi. Yesu akawaambia, Yohana 4 mstari wa 34, Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niyatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo, weka ulazima kwenye maisha ya kwako kuyajua na kuyafanya mapenzi ya Mungu, kama ambavyo Yesu Kristo alivyoona umuhimu wa chakula katika mwili kwa ajili ya uzima na uhai wa mwili. Yeye akaona ni zaidi sana kuliko uzima na uhai wa mwili, ni zaidi sana kuyajua mapenzi ya Mungu ili kuwa na uhakika wa uzima wa maisha ya umilele, maisha ya kiroho. Bwana apewe sifa. Kwa hiyo na wewe jengeke shauku na kiu ya namna hiyo ndani ya mioyo yenu ninyi nyote ambao mmeungana pamoja nasi katika ibada hii. Tuangalie kanuni ya tatu ya uhakikisho wa kimbingu. Kanuni ya tatu ya uhakikisho wa kimbingu. Kanuni ya tatu yasema hivi: kuwa tayari kuongozwa na Mungu kupitia Roho Mtakatifu katika kila jambo kwenye maisha yako. Kuwa tayari kuongozwa na Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu katika kila jambo kwenye maisha yako. Utayari wako wa kuongozwa na Roho Mtakatifu ni njia mojawapo ya wewe kupata uhakika wa mambo kadha wa kadha unayotamani kuyachukulia maamuzi kwenye maisha ya kwako, kwa sababu kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu ndani yako ni kuifunua kweli, kuithibitisha kweli na haki ya Mungu kwenye maisha yako, kama tulivyotangulia kusema siku zilizotangulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya sura ya 30 ule mstari wa 21. Neno la Mungu linasemaje? Isaya 30 mstari wa 21. Na masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni. Mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Maana yake ni kwamba wataongozwa na Mungu mwenyewe. Kwa sisi ambao tupo katika neema, tukiongozwa na Agano Jipya kwa msaada wa Roho Mtakatifu, yeye ambaye ndiye msaidizi wetu atendaye kazi ya kutufunulia siri zote katika ulimwengu wa roho.
Kutuongoza njia sawasawa na mapenzi ya Mungu, tukimpa yeye nafasi ya kutosha, tukiwa wasikivu na kuwa watii kwa sauti na miongozo yake yote anayotupa kwenye maisha ya kwetu, tuwe na uhakika kabisa ya kwamba lolote ambalo tutafikiri kufanya, tunapofikiri kuchukua maamuzi, kwa sababu tumekuwa watii kwa Roho Mtakatifu, tutafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, watu wa Mungu. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8 ni mstari ambao tumezoea kuusema mara kadhaa katika mafundisho haya. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni maneno ya Mungu ambayo Roho Mungu anayathibitisha na kuyahakikisha ndani yetu, ambapo kufundishwa, kuonyeshwa njia na kushauriwa na Mungu ni kwa sababu ya kazi ya Roho Mtakatifu anayoitenda ndani ya kila aitwaye mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapolihakikisha jambo lake kwenye maisha ya kwako, ni swala la wewe kukubali kuwa mtii, kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ni kanuni ya lazima sana na ya muhimu kuizingatia na kuiheshimu katika viwango vyote, kwa maana kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu ni udhihirisho wa nguvu za Mungu mwenyewe ndani ya kila aaminie katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtume Paulo anasema tena katika Warumi 8:14, tumeisema sana, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wewe maadam tu umefanyika kuwa mwana wa Mungu, ujue sharti mojawapo la msingi kabisa la kikanuni katika ufalme wa Mungu ni kukubali kuwa mtii, kuongozwa na Roho Mtakatifu katika mambo yote, ikiwamo kufanya maamuzi yaliyo sahihi yanayobeba hatima ya maisha yako. Yesu Kristo apewe sifa. Wagalatia 5 mstari wa 25. Tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Msisitizo ni ule ule. Mwana wa Mungu, kama umeamua kuishi kwa Roho, basi uwe tayari kuongozwa na Roho wa Mungu. Kama umeamua kuwa wa mwilini, basi uwe tayari pia kuongozwa na mambo ya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya nne ya uhakikisho wa kimbingu ni lazima uwe na imani thabiti na utii kwa Mungu kwa kuzingatia maelekezo yake kwa kila hatua na kila jambo katika maisha. Kanuni ya nne ya uhakikisho wa kimbingu ni lazima uwe na imani thabiti na utii kwa Mungu kwa kuzingatia maelekezo yake kwa kila hatua na kila jambo katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Waebrania 11 ule mstari wa 6. Waebrania 11 ule mstari wa 6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Haleluya, haleluya. Mahali popote pale ulipo, nayo imani kabisa ya kwamba unafuatilia vizuri kabisa mafundisho haya. Neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Zingatia wakati tunajifunza kwa habari ya msingi wa uhakikisho wa kimbingu, tukasema msingi mmojawapo ni imani iliyothabiti katika neno la Mungu. Kwa hiyo imani hauwezi kumpendeza Mungu kwa jinsi yoyote, kwa namna yoyote ile. Kwanza, kama huamini ya kwamba yuko Mungu, lakini pili, kama huamini juu ya ukuu na uweza wake, lakini tatu, kama huamini sauti yake inayokuja kwako kwa njia mbalimbali inayokupa tafsiri ya neno la Mungu alilolisema inayokupa uhakika wa neno la Mungu mwenyewe alilolisema katika maandiko yake matakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uongeze viwango vyako vya imani katika kumjua Mungu, katika kulielewa neno lake na kuamini ya kwamba Mungu yupo na anakusikia pale ambapo unamshirikisha mambo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 119 mstari wa 105, neno la Mungu linasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Hii ni kanuni na ni maelekezo ya lazima katika kupata uhakikisho wa kimbingu ya kwamba uwe na imani thabiti na utii kwa Mungu kwa kuzingatia maelekezo yake kwa kila hatua, kwa kila jambo katika maisha. Hakuna jambo ambalo unaweza kulifanya kwenye maisha ambalo Mungu hajalisemea, Mungu hajalitolea maelekezo, Mungu hajalitolea maonyo, Mungu hajalitolea baraka zake katika maneno yake matakatifu katika Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya tano ya uhakikisho wa kimbingu inasema hivi: kumkiri Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na Mwokozi wa maisha yako, ili amruhusu Roho Mtakatifu aingie na kuitenda kazi yake katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni kanuni ya tano, kumkiri Yesu Kristo kuwa ni mwana wa Mungu na Mwokozi wa maisha yako. Kwa njia hiyo unafungulia mlango wa Roho Mtakatifu aingie ndani yako, unaruhusu udhihirisho wa nguvu za Mungu kwenye maisha yako, ambazo hizo ndizo zitakusaidia wewe katika maisha yako yote kuishi sawasawa na makusudi na mapenzi ya Mungu. Yohana 1, waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 mstari wa 15. Yohana wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 15, Biblia inasema, kila akirie ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake naye ndani ya Mungu. Kwa hiyo ukiweka imani yako vizuri katika Yesu Kristo, Mungu anapokuwa ndani yako na wewe ndani yake, maana yake ni kwamba lile neno linaposema na hatua zako zitathibitishwa, mawazo ya kinywa, maneno ya kinywa chako na mawazo ya moyo wako, Mungu atayathibitisha na kuyapa tiki na kuyapa ndio, ya kwamba hili mwanangu, ninakuhakikishia, nenda kalifanye, lifanyie sasa kazi na utauona ushindi. Kwa nini? Ni kwa sababu umemruhusu Mungu akae ndani yako kwa njia ya kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Akaingia Roho Mtakatifu akafanya makao humo ndani, ambaye yeye sasa ndiye nguvu ya kukuendesha sawasawa kwenye makusudi na mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni kanuni ya tano, kumkiri Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, lakini pia ili aweze kumruhusu Roho wa Mungu aingie ndani yako na kuitenda kazi yake ndani yako sawa sawa. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 13. Waefeso sura ya kwanza ule mstari wa 13, neno la Mungu linasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema za wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Ni maneno mazuri ya kutia moyo yanayosemwa na Mtume Paulo kwa kanisa ama kwa Wakristo wa Efeso, namna ambavyo anawajenga na kuwaimarisha ya kwamba ndani ya Kristo maisha yao yako mikononi salama mwa Mungu. Yesu Kristo apewe sifa. Haleluya, wana wa Mungu. Sasa ninaomba tuingie kutafakari ama kujifunza kile kipengele cha 4 ambapo ndicho kinatupa sasa kiini haswa chenyewe cha somo hili, Umuhimu wa kuishi kwa uhakikisho wa kimbingu. Umuhimu wa uhakikisho, umuhimu wa kuishi kwa uhakikisho wa kimbingu. Nini faida zake? Ama kwa nini ni lazima? Ama kwa nini muhimu sana kupata uhakika kabla ya kufanya maamuzi yoyote yaliyobeba hatima ya maisha yako? Ndicho kitu ambacho tutajifunza kwa dakika hizi chache zilizoko mbele yetu. Umuhimu wa uhakikisho wa kimbingu katika maisha yako. Umuhimu wa kwanza ama jambo la kwanza wa umuhimu wa kuishi kwa uhakikisho wa kimbingu ni unaimarisha uhusiano wako kiagano baina yako na Mungu. Unaimarisha uhusiano wako wa kiagano na Mungu kwa sababu tu ya ile nguvu ya uhakikisho wa kimbingu katika maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 5. Kutoka sura ya 19 ule mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: basi sasa mkiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nimesema uhakikisho wa kimbingu unatupa kuimarisha uhusiano wa kiagano baina yako na Mungu, baina yetu na Mungu, kama ambavyo anasema kwa neno lake kwamba tukimtii, tukisikia sauti yake na kulishika agano lake, hapo ndipo atakapokuwa tunu, tutakapokuwa tunu kwake, tutakapokuwa watu wa thamani, tutakapokuwa vyombo vya thamani, pale ambapo tutaitii sauti ya Mungu inayosema na sisi kwa njia mbalimbali, ikiwemo pia kwa njia ya jinsi hii tunayotumia sasa. Unapopokea neno la hekima na maarifa ya kukusaidia katika maisha yako ya kimwili na ya kiroho zaidi, ujue kabisa kwa njia hii unaimarisha mahusiano yako ya kiagano ndani ya Yesu Kristo, agano jipya la Mungu ambalo limefungamanishwa katika neema na imani ndani yake Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo ndio maana ni muhimu sana kuishi ndani ya uhakikisho wa kimbingu katika maisha yako. Umuhimu wa pili au sababu ya pili kwa nini tuishi kwa uhakikisho wa kimbingu. Uhakika inakupa uhakika wa uwezesho wa kuishi katika kusudi la Mungu katika maisha yako. Uhakikisho wa kimbingu unakupa uhakika wa uwezesho. Inakupa uhakika wa kuwezeshwa na Mungu mwenyewe kupitia Roho Mtakatifu kuliishi kusudi la Mungu. Uwezesho wa kuwezeshwa kuishi ndani ya mpango wa Mungu. Kwa sababu kwa akili zetu wenyewe kuliishi kusudi la Mungu hatuwezi, tutapuyanga, alafu mwisho wa siku tutatoka nje ya kusudi la Mungu, alafu mwisho wa siku tuishi maisha yenye uharibifu, maisha yaliyojaa dhiki na tabu na mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pale ambapo tunakuwa na uhakikisho wa kimbingu, manake tunatengeneza mazingira ya kuwezeshwa na Mungu kuishi katika kusudi la Mungu mwenyewe. Kumbuka, moja kati ya kanuni tuliyosema hapo mwanzo ni kuishi kutamani kulijua kusudi la Mungu na kuweka shauku katika mioyo yetu ya kutamani kuliishi, kulifanyia kazi kusudi la Mungu. Kwa hiyo uhakikisho wa kimbingu tuna uhakika kabisa, aha, kwa kuwa Mungu mwenyewe ameniruhusu, basi hapa nina uhakika ya kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, sitatoka nje ya makusudi na mapenzi yake. Ulinzi na usalama wa kimbingu unakuwa umekuwa hapo. Waefeso 2 ule mstari wa 10, Mtume Paulo anazungumza kitu gani? Waefeso sura ya 2 ule mstari wa 10, Mtume Paulo anasema nini? Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Oho, Mtume Paulo anatukumbusha hata mimi na wewe hivi leo hii, uwezesho wa kuishi katika kusudi la Mungu unatokea. Kwa nini? Ni kwa sababu tokea zamani Mungu alishayatengeneza majira yetu. Tokea zamani Mungu alishazitengeneza nyakati zetu. Tokea zamani ndani ya hayo majira na hizo nyakati Mungu alishaweka makusudi ya kwake, alishaweka mpango maalum ambao anajua fulani, wewe, mimi, utafika wakati ambao ni lazima itatulazimu kufanya maamuzi fulani fulani kwenye maisha ya kwetu, lakini maamuzi hayo ni lazima yalenge ndani ya kile kitu ambacho Mungu tangu zamani alishatuandalia kwa ajili ya mimi na wewe kuishi katika nyakati za sasa na kwa ajili ya kizazi chetu baadaye. Kwa hiyo tunapokuwa na uhakikisho wa kimbingu, tunakuwa tumejiweka katika mazingira ambayo tunawezeshwa na Mungu kuishi katika kusudi la Mungu, kuishi ndani ya mpango maalum ambao tokea awali alishatutengenezea ili tuenende katika hayo. Ukiwa na ufahamu wa namna hii, mtu wa Mungu, hautakuwa mtu wa kubabaika babaika, hautakuwa mtu wa kufuata akili na utashi na uzoefu wako wa kimaisha, bali utatamani kila kitu unachotaka kufanya maamuzi usikie kwanza Mungu mwenyewe anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa uchache kabisa, kwa haraka haraka nimalizie na Waebrania sura ile ya 13 ule mstari wa 20 na 21. Waebrania sura ya 13 mstari wa 20 na 21. Mwandishi anazungumza kitu gani hapo? Anasema hivi: basi Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo. Utukufu una yeye milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpendwa mtu wa Mungu, mpendwa mwana wa Mungu, popote ulipo ulimwenguni, fahamu ya kwamba umuhimu wa kuishi kwa uhakikisho wa kimbingu ni jambo la muhimu, tena ni la thamani sana, wala sio la kupuuza hata kidogo. Ni jambo la lazima sana. Jitengenezee mazingira katika moyo wako kujua na kutambua ya kwamba kuishi kwa uhakikisho wa kimbingu, fanya kama vile ni jambo la lazima kwenye maisha ya kwako ukiwa kama mwana wa Mungu, ili uzidi kuona neema na baraka nyingi katika maisha yako hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Niombe nimalizie umuhimu wa tatu. Umuhimu wa tatu wa uhakikisho wa kimbingu ni kuimarishwa zaidi kiroho juu ya kazi ya ukombozi aliyoifanya Yesu Kristo, ambaye ndiye msingi na nguzo imara ya uhakikisho wa kimbingu. Uhakikisho wa kimbingu ni matokeo ya kuamini kazi ya msalaba. Kwa hiyo kadri ambavyo Mungu anajifunua kwenye maisha ya kwako, kukuhakikishia kwamba ameruhusu jambo fulani ufanye kwenye maisha ya kwako, maanake pia anataka ukumbuke uwezesho ambao tunaupata kwa njia ya Yesu Kristo katika mambo yote, kwa sababu ya kazi yake ya msalaba aliyoifanya pale msalabani kwa ajili yetu sisi, yani mimi na wewe. Kwa hiyo tunaimarishwa zaidi kiroho Juu ya kazi ya ukombozi aliyoifanya Yesu Kristo, ambaye ndiye msingi wa uhakikisho wa kiroho. Mtume Paulo anasemaje katika Wakorinto wa kwanza sura ya 3 ule mstari wa 11? Maana msingi mwingine hakuna mtu awezaye kuweka isipokuwa ni ule uliokwisha kuwekwa, yani Yesu Kristo. Umuhimu namba 4 wa uhakikisho wa kimbingu, kuwa na nguvu ya ushuhuda wa imani ndani ya mtu katika kukiri ahadi za Mungu. Ninaomba niweke kituo hapo, mpendwa mtu wa Mungu. Tutaendelea tena zaidi ile siku ya Jumatatu tutakapokutana tena muda na wakati kama huu, kuanzia saa 6 kamili hadi ile saa 7 kamili mchana. Endelea kuungana nasi, endelea kufuatana nasi katika vipindi hivi, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen. Naomba mahali ulipo upate muda utulivu kwa dakika 2-3, niseme neno kwa ajili yako mbele za Bwana. Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, sante kwa ajili ya neema uliyotupa ya kuketi barazani pako katika siku zote hizi 5, Jumatatu hadi leo Ijumaa, ambapo Bwana tunaweka kituo katika mafundisho haya. Sante kwa namna ambavyo siku kwa siku unafungua akili zetu, unafungua fahamu zetu katika nguvu ya maarifa yaliyojaa hekima yako katika neno lako la uzima. Sante kwa ajili ya huyu mama, sante kwa ajili ya huyu baba, sante kwa ajili ya kila aliye kijana aliyepata neema na kibali cha kusikiliza mafundisho haya. Tusaidie kwa msaada wa Roho Mtakatifu wako, maarifa haya Bwana yakapate kukaa na kudumu katika mioyo yetu, tukayakumbuke siku zote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Pokea sifa na heshima na utukufu Mungu, tunapokuambatanishia na shukrani za mioyo yetu na sadaka zetu, ukazitakabali na kukutana na haja ya moyo wa kila ambaye Bwana umempa neema ya kufuatilia ibada hii. Pokea sifa na heshima na utukufu katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Na sasa tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubariki na kukulinda, na Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Tukutane tena wiki ijayo. Usisahau kushare link, usisahau kuwakaribisha na wengine kadiri ambavyo unawasiliana na watu kwa njia ya mtandao. Mungu akubariki. Amen.